أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, kuna swali ambalo muulizaji anauliza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na sisi tunaitikia wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuunganisha vitambaa kwenye nywele yafaa? Kuunganisha vitambaa kwenye nywele yafaa? Hili ni swali ambalo lilikuwa limetujia, na swali hili kwanza tufahamu kwamba jambo ambalo lilokuwa limekuja katika sheria likaelezea kuhusiana na jambo la kuunganisha nywele kwa nywele nyingine. Wanasema maulamaa, wa amma waslu sha'ri bi sha'rin akhar, ama jambo la kuunganisha nywele kwa nywele nyingine, fahuwa muharramun tahriman shadida, ni jambo ambalo lilikuwa la haramu na uharamu wake uharamu ambao ulikuwa mkubwa sana. Uharamu wake ni uharamu ulikuwa mkubwa sana, liqauli nabii, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam inayosema, laana Allahu alwasilata walmustawsila, Allah amemlaani yule ambaye mwenye kuunganisha nywele na yule ambaye mwenye kuunganishwa nywele. Hadithi ipo katika Sahihi al-Bukhari. Wanasema maulamaa, walwasilatu hiya allati tasilu ash-sha'ra almar'ata bisha'rin akhar, na yule mwenye kuunganisha nywele ni yule ambaye anaunganisha nywele za mwanamke kwa nywele nyingine, ima nywele hizo zikawa za bandia au zikawa nywele za mtu mwingine akazichukua nywele hizo baada ya kunyolewa zikaunganishwa katika nywele zake, ni jambo ambalo lilikuwa halifai. Walmustawsila hiya allati tatlubu dhalika, na mustawsila ni yule ambaye anotaka kwamba yeye aunganishwe nywele. Wa hadha alwaslu muharramun fi jamii alahwal, na muunganisho huu ni muunganisho ambao ulikuwa umeharamishwa katika hali zote, sawaun alima zawju, ikiwa sawaun alima zawju bihi, sawa ikiwa mume amejua jambo hilo au lam ya'lam, au ikiwa kwamba hakujua jambo hilo, sawaun talabahu wa raghaba fihi au la, sawa ikiwa kwamba mume ndio ambaye alikuwa amelitaka jambo hilo, waraghiba fihi, na akawa amelipenda jambo hilo, au la, au ikiwa sio hivyo, kwa maana vingine vyovyote vile kuunganisha katika muunganisho huo ni jambo ambalo kwa la haram, lima fi sahihaini, kwa yale ambayo kuja katika sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Hadha lafdhu Muslim, na lafdhi ambayo ilikuja na Imam Muslim ana Aisha, kutoka na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, anna imra'ata min al-ansar, kwamba mwanamke mmoja katika Ansari, zawajat ibnatan laha, amemuoa, zawajati ibnatan laha, yani kwamba mwanamke mmoja katika Ansari zawajat ibnatan laha, amemwozesha mtoto wake wa kike. Fashtakati, mwanamke huyo akashtaki, kwa maana binti huyo akashtaki maridhati, kwa maana katika baadhi ya riwaya imekuja kwa maridhati, akapatwa na maradhi. Fatasaqata sha'ruha, nywele zake zikawa zimedondoka. Faatat nabiyya, mwanamke huyo akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema inna zawjaha yuriduha, hakika mume wake anamtaka. Afa asilu sha'raha, je mimi niunganishe nywele zake huyo binti yangu? Faqala Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lu'ina alwasilati, wamelaaniwa wale ambao wenye kuunganisha nywele. Wa inda al-Bukhari, na mbele ya Sahihi Bukhari. Faqalat, yule mwanamke akasema, inna zawjaha amarani an asla fi sha'riha, hakika mume wake huyu binti yangu ameniamrisha mimi niziunganishe nywele zake yule mke wake, kwa maana binti yangu. Faqala, Mtume akasema, la, usifanye hivyo, innahu qad lu'ina almusilati, kwa hakika wamelaaniwa wale ambao wenye kuunganisha nywele. Qala al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharhihi ala sahihi Muslim, amesema al-Imam Nawawi katika sherehe yake alipokuwa akisherehesha Sahihi Muslim, anasema wa hadhihi al-ahadithu, na hadithi hizi zote sarihatun, ziko wazi wazi, fi tahrimi alwasli, katika jambo la kuonyesha kwamba ni haram na kuharamishwa jambo la kuunganisha nywele. Walu'ina alwasila, amelaaniwa yule ambaye mwenye kuunganisha nywele, walmustawsila, na yule ambaye mwenye kuunganisha nywele mutlaka, moja kwa moja. Wa hadha huwa dhahiru almukhtar, na hii ndio dhahiri ambayo yenye kuchaguliwa. Waqala, na akasema fi hadha alhadithi, na katika hadithi hii, anna alwasla haramun, kwamba jambo la kuunganisha nywele haramu, sawaun kana limadhura, sawasawa ikawa kwamba jambo hilo limefanyika kwa yule mwanamke ambaye alikuwa amepatwa na udhuru au arus, au mwanamke ambaye alikuwa ni arusi au ghairihima, au wengine sio hao. Faman ibtuliyat bisuquti sha'riha, basi yule ambaye alikuwa amejaribiwa kwa mtihani wa kudondoka nywele zake, lam yakun laha antasilahu bighairihi, Hakuna fursa kwake yeye kuziunganisha hizo nywele kwa nywele nyinginezo. Walaha an turajia tabibatan mukhtasatan fi hadha almajal, bali fursa iliyokuwepo kwake yeye ikiwa kwamba amejaribiwa kwa mtihani wa nywele zake kudondoka au nywele zake kuwa zinakatika, ni kumrejea daktari ambaye alikuwa amespecialize katika nyanja hizi, katika upande huo wa kumtafutia tiba na kumtafutia dawa ili nywele zake zisiwe zenye kudondoka au zisiwe zenye kukatika. Fa inna Allah ta'ala, ifahamike kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lam yunzil da'an illa anzal lahu dawaan, Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha gonjwa lolote isipokuwa kwamba gonjwa hilo Allah ameliteremshia dawa yake. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, sawa ikiwa kwamba kuna wale ambao wenye kujua ugonjwa huo, kwa maana dawa hiyo ataijua yule ambaye mwenye kujua, au akajinjikiwa yule ambaye mwenye kujinjikiwa. Kwa ufupi alhasil, enyi ndugu zangu, barakallahu fikum, kwamba jambo la kuunganisha nywele kwa nywele nyingine jambo ambalo kwa la haram. Sasa muulizaji anauliza yeye kwa mnasaba swali ambalo lilokuwa limekuja, anasema kwamba kuunganisha vitambaa kwenye nywele yafaa, ikiwa kwamba lengo lake kwamba anaunganisha vitambaa katika nywele ili nywele hizo maana yake kwamba kufanya khiana. Labda kuna mwanamme amemposa huyo binti akasema kwamba unganishe nywele zake, hilo ni jambo ambalo lilokuwa halifai na ni jambo ambalo lilokuwa la haramu na ni jambo ambalo lilokuwa mtu anatakana ajiepushe nalo. Lakini ikawa labda yeye nywele zake ameziunganisha, amezikusanya pamoja, akesha labda akafunga kitambaa yuko ndani mwake, ni jambo ambalo lilokuwa halina matatizo. Au ikawa kwamba ameziunganisha nywele zake ili maana yake zipate kunyoka, au ameambiwa na daktari kwamba zile nywele aziunganishe na vitambaa kwa lengo kwamba zile nywele zipate kunyoka na zipate kushikamana, hilo ni jambo ambalo lilikuwa halina tatizo. Lakini ikawa kwamba labda anaunganisha kwa lengo la na madhumuni kwamba kuwafanyia khiana watu wengine, au kwa lengo la yeye kutunisha nywele zake, na hadithi zimekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani watu ambao wenye kutunisha nywele zao wakafanya kama nundu. Hili ni jambo ambalo lilikuwa limelaaniwa. Kwa hiyo kuhusiana na swali hili kuna upambanuzi, ikiwa kwamba nywele hizo labda daktari alimwambia kwamba tia vitambaa hizi nywele zipate kunyoka na zipate kushikamana, akisha baadaye kwamba utatoa vitambaa hivyo, hili ni jambo ambalo hukumu yake itakuwa kwamba hakuna ubaya katika upande huo, au kwamba ameweka vitambaa tu pambo, yani kwa maana amezifunga vitambaa pambo, anampambia mume wake nyumbani pasi na kutoka nalo nje, pia jambo hili litakuwa na hukumu yake, hakuna ubaya katika jambo hilo. Lakini ikawa kwamba labda ameweka vitambaa na watu wengi wanafanya hivyo, wanafunga nywele zao kisha wanaweka vitambaa kutunisha zile nywele ili akitoka nje aonekane kwamba ametuna katika kichwa chake, aonekane kwamba ana nywele nyingi. Hili ni jambo ambalo lilikuwa la haramu na ni jambo ambalo lilikuwa halifai. Mwanamke wa Kiislamu anatakana amche Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na ajiepushe na jambo hili. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.